Uelekeo wangu sahihi. Ukishajua uelekeo wako sahihi, maneno ya watu hayakuhusu. Narudia. Ukiona uelekeo wako upo sahihi, usisikize maneno ya watu ambayo hawaelewi, acha wasielewe, lakini wewe unajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie uelekeo sahihi. Baba alitufundisha wakati wa mwaka mpya, alisema hivi. Kuna kipindi dishi, Dishi linaweza kuwa limekosea nini uelekeo. Kila ukienda kwenye TV chenga, hauoni kitu. Unakuta imeandikwa nini? No signal. Si ndio? Aliweke dishi ili uweze kupata yale masafa, frequency sahihi. Lazima utafute. Unaweza kuona dishi zuri na kila kitu, vifaa vimekaa vizuri, lakini limekaa tenge. Lazima uliweke, ulirudishe tena, uliweke sawa. Na ukishaliweka sawa lile dishi, yani inabidi uambie hadi watoto marufuku kugusa. Si ndio? Kwa ukigusa umetutoa tena kwenye nini? Kwenye reli, kwenye uelekeo. Kama nyinyi hapo mmeshaona uelekeo, mkiwepo kwenye madhabahu hii mnauona uelekeo. Usikubali mtu akupindishe namna hii. Sijui inaeleweka. Sometimes inaweza kuwa hata maneno, unaweza kuwapata maneno ya ovyo. Wewe angalia, mbona dishi langu linakamata? Sijui inaeleweka. Nakumbuka nani Sanita alikuwa anasema, yaani mimi shuleni wananiambia ni dishi likae hivi. Yaani tu ni mradi nini adui ya kutoe kwa nini? Kwenye uelekeo sahihi. Ni sasa kwenye mitandao, ukifuatilia kwenye mitandao unaweza kujikuta unatoka kwenye uelekeo sahihi. Ndio maana usipende kusikiza sana habari mbaya kwenye masikio yako. Jifunze kusikiza mambo mema. Yesu Kristo alisema hivi, yatafakarini yaliyo wapi? Sijui hapo, hatuwezi kumpinga Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, yatafakarini yaliyo juu. Kwa nini tuyatafakari yaliyo juu? Yaliyo mema. Mara huyu anamsema huyu, na wewe unaingia, unaanza kusoma comment za watu. Unajikuta ile imani uliyokuwa nayo inaanza kuchuja. Sijui inaeleweka. Imani inafanya nini? Inachuja. Kwa sababu gani? Kuna mtu anakutoa kwenye uelekeo sahihi. Maadamu unao Yesu, kamata uelekeo. Haleluya, haleluya, haleluya. Maadamu umemwamini Yesu na uelekeo umeuona namna hii, kamata huo uelekeo. Hata waseme, hata wazungumze vipi, uelekeo nyoka kwenye uelekeo wako. Usikubali, usikubali, usikubali mtu akutoe kwenye uelekeo. Usikubali mtu akutoe kwenye nini? Kwenye uelekeo. Uelekeo. Yaani leo tunakaa kwenye nini? Masafa sahihi. Masafa yaliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Simon alienda kwenye uelekeo ambao sio sahihi. Simon Petro. Unajua Simon, Yesu alikuja kubadilisha jina la Simon, akamwambia hautaitwa tena Simon, wewe utakuwa nani? Petro. Si ndio? Kwa maana Simon ni kitu kilichokaa nini? Tenge namna hii. Yesu Kristo anasema hivi, sasa wewe sio nani? Simon, wewe nani? Petro. Na juu ya nitajenga nini? Juu ya mwamba huu nitajenga nini? Kanisa. Sikiliza, nani? Simon uelekeo wake ulikuwa upo hivi. Sawa? Wapo baharini kule wanavua nini? Samaki. Kumbe wapo kwenye uelekeo ambao hamna nini?
Samaki. Kwa wanahangaika kutafuta samaki wakakosa. Kilichofanyika nini? Ilibidi Simoni na wenzake warudi, kikundi kilichokuwa nje ya uelekeo sahihi. Lakini Yesu Kristo akasema no, twende kilindini, kuna uelekeo na kuonesha Simon. Haleluya, haleluya. Nami nakwambia siku ya leo kuna uelekeo unaenda kuuona kuanzia sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Simoni uelekeo ulikuwa tenge. Hebu fungua kitabu cha Luka 5. Uelekeo sahihi. Uelekeo ambao nini? Simon alikuwa kwenye uelekeo ambao sio sahihi. Nami nakutaka leo uende katika uelekeo sahihi. Haleluya. Uelekeo ambao umenyooka namna hii. Ndiyo. Luka 5 mstari ule wa sasa mstari wa kwanza tuone Yesu alivyoanza kuongea na makutano na nini.
Kwa jina la Yesu ninasoma Luka 5 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Hebu ishia hapo hapo. Ishia tu hapo. Yesu Kristo akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu. Yaani maanake walikuwa kwenye uelekeo ambao sio sahihi. Uelekeo ambao sio. Kwa hiyo sasa wanapiga story, wanasema da, jamaa yangu leo bwana hatujapata kitu leo. Leo tumeambulia pakavu. Acha tu tuoshe nini? Nyavu. Kama shughuli tumefanya tumeshindwa. Wanapiga zao story. Ndio mstari ule unaendelea.
Akaingia katika chombo kimoja.
Ndiyo.
Ndicho chake Simoni.
Ndicho chake Simoni.
Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Ndiyo.
Akaketi.
Akaketi. Vipi mbona Mike?